Ameandika msanii kutokea katika lebo ya Konde Gang, hapa namzungumzia Ibraah-Tz, anasema katika ukurasa wake wa Instagram, da, hili limenishinda, narudi kwenu wa Tanzania. Mzee Konde anataka nimlipe bilioni 1. Mimi tangu nianze muziki sijawahi hata kuingiza robo ya bilioni 1. Kwa itakaye mpendeza, hata ukiwa na jero au buku nisaidie. Wangu mimi sitaki kupishana na mzee Konde, ila hili swala la kulipa bilioni 1 linaninyima usingizi. Hofu yangu pia kipaji changu kupotea na sina kazi nyingine. Kwa yoyote atakayejaliwa chochote, lipa namba hii hapa. Alafu kisha akaweka emoji ya alama ya kushukuru, bendera ya Tanzania na alama ya kopa, kisha akaweka namba ya kutuma muamala. Ujumbe huo pia ulifuatiwa na maneno mengine hapa chini ambayo ameandika, sio mbaya kukubali kuwa mimi ni kijana niliyetokea kwenye familia ya kimaskini, na hili limenikuta na sina budi kulileta kwenu, maana pia ninachoamini nisingefika hapa bila ninyi mashabiki zangu na wadau mbalimbali katika sanaa na nje ya tasnia. Naombeni msaada. Akaweka alama ya kushukuru kwa yeyote anayeona anacho cha kunisaidia. Akaweka tena alama ya kushukuru, kopa pamoja na bendera ya Tanzania. Saa chache mara ya Ibraah kuchapisha ujumbe huo kupitia katika kurasa zake mbalimbali ikiwemo Instagram pamoja na Facebook, ndipo akaibuka Chief Goodlove naye ambaye ameonyesha kuguswa na kitendo alichofanyiwa Ibraah, huku akitoa ahadi ya kumsaidia kulipa kiasi cha fedha anachodaiwa. Kwa maana hajasema kwamba atalipa bilioni 1, ila amesema atachangia kama Mtanzania kuunga mkono Watanzania wengine ambao wamepanga kumchangia Ibraah kama alivyoomba ili aweze kumaliza deni hilo na hatimaye awe huru ili aendelee na kazi yake ya sanaa kama mwenyewe alivyosema kwamba hana kazi nyingine, kazi yake ni muziki na anahofia kipaji chake kupotea.
Nimesikitika sana leo, nimeona anasikitika kwamba lebo yake inamdai bilioni 1 na nini na nini, anaomba Watanzania wamchangie. Mimi binafsi namsupport kwa kumchangia. Sisemi namchangia kiasi gani, lakini namsupport kwa kumchangia kama Watanzania wengine wanavyomchangia ambao wameguswa na wanapenda mziki wake, kwa sababu anaimba kwa ajili ya watu, anaimba kwa ajili ya watu wengine, sio? Ameomba kujiondoa kwenye lebo, lakini lebo ilikuwa ikimlipia maybe ikimnunulia gari, ikimlipia nyumba, ikimfanya rekodi video na nini, kwa hiyo wanadai chao. Mi siwezi kudoubt kwenye hicho, kwa sababu mziki ni biashara, sio msaada. Ukiona mtu anafanya na wewe au anatoa pesa kwenye mziki wako, it means anawekeza. Sasa kitu chochote ambacho kinawekezwa kinahitaji baadaye kuja kulipwa. Kwa hiyo mimi simlaumu Konde Boy wala si doubt kwa nini Dogo anadaiwa, lakini ningewashauri wa Tanzania kama Dogo anataka kuwa uhuru, anataka kufanya mziki wake kiuhuru, anahisi labda akiwa nje ya lebo atafanya vizuri zaidi alivyo ndani ya lebo, tumsupport, tumchangie chochote tulicho nacho, mwenye 1,000, mwenye 2,000, mwenye 3,000, mwenye 4,000, mwenye 100,000, mwenye milioni, kwa sababu unaupenda mziki wa Ibraah, unamchangia. Hata mimi nitamchangia, sio naenda kumchangia. Nadhani leo akwezi mpaka kesho jioni nitakuwa nishamtumia hiyo pesa, kwa sababu kaeka kwenye akaunti yake namba ya kumchangia. Binafsi napenda mziki wake na napenda sana hip hop. Nimeona mule ka rap kama kafanya trap hivi. Unajua watu wote wenye akili kwenye dunia wanatizama na kuangalia hip hop, wanasikiliza hip hop, kwa sababu hip hop ndio wanaimba watu vitu vya msingi. Lakini hizi nyimbo zingine takataka hizi za kurukaruka, sijui singeli sijui nini, huwezi ukanikuta mimi nasikiliza nyimbo za kitakataka kama hizo. Kwa binafsi namchangia na nawaasa Watanzania wengine tumchangie. Tumchangie. Kakiri kwamba toka azaliwa hajawahi kushika bilioni, kwa hiyo ni challenge kubwa sana kwake. Kwa hiyo yeye peke yake hawezi kapata bilioni, lakini mimi nikitoa milioni, mwingine akitoa, mwingine akitoa, tunaweza tukafikisha kiwango Dogo akawa huru na maisha yake. Tusisubiri siku amekufa ndo tuanze kuchanga, oh, Dogo alikuwa anaimba sana. Kama anaomba msaada akiwa hai, tumsaidie, tumsupport. Hakuna haja ya kuweka chuki, hakuna haja ya kuweka utimu. Dogo anataka amalizane na lebo yake bila ugomvi wala bila kuwa na doubt yoyote, anataka walipe aendelee na maisha yake.
Do, hayo ni maneno ya Chief Godlove akionyesha nia thabiti ya kutaka kumsapoti Ibraah-Tz ili aweze kung'oka pale Konde Gang na hatimaye aweze kufanya maisha yake mengine ya kimuziki akiwa katika mazingira mengine. Mimi ni MD mkali wa hizi show na hii ni The Big Show ya Chivihi Online Media. Cha msingi we subscribe, like, share na kucomment YouTube channel yetu, lakini pia tufollow Instagram, Facebook na TikTok. Jina ni hilo hilo Chivihi Media. Daima sisi ni wewe. Kwa heri kwa sasa, baki nasi kwa updates nyingine. Bye bye.